Naomba tuendelee na simulizi hii ambayo ni ya kweli kabisa inayomhusu kijana Albert ambaye ametukabidhi ushuhuda wake na kukuletea wewe. Si nyingine inaitwa Siri za Misukule. Siri hizi anazo kijana Albert. Basi songa nami katika kuhakikisha unasikiliza vizuri kabisa. Ninaye kusimulia naitwa King Monga. Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kama Habari Extra Fact. Tufuatilie pia Instagram na TikTok kwa jina hilo hilo. Asante na usiache kutufollow. Pale tulipoishia ni kwamba mama yake na Albert, ambaye Albert ni mtoto ambaye alitokana na dawa ambazo alipewa kutoka kwa mganga Samson ama mtaalamu Majura kutoka huko Kisarawe. Mama yake na Albert alituhadisia jinsi ambavyo aliteseka akiwa makaburini usiku wa manane. Akatuambia jinsi ambavyo alielekezwa kufukiza dawa, kufukia katika kaburi sehemu ya kichwa ya marehemu au ya maiti ambayo kaburi alichimbia dawa hapo na kufanya mambo yake. Alisema wakati wa usiku alipoambiwa avue nguo zote, kuna vitu alivihisi kwenye mwili wake. Moja kati ya vitu ambavyo anatuhadithia, anasema alikuwa anasikia mwilini kama vitu vinamshikashika, na kuna wakati zilikuwa zinamjia sauti kama za mzee Samson Majura, yule mganga ambaye alimwambia aende hapo. Kuna wakati alikuwa anapigwa sehemu za makalio, vibao na mauzauza alikuwa ni mengi sana, lakini hakuhisi kuingiliwa na chochote kile kwenye sehemu yake ya kimaumbile kama mwanamke. Kwa hivyo anasema hali hiyo ilikuwa imemfanya baada ya kutoka kwenye kazi hizo ndani ya siku hizo tatu amke asubuhi amechoka mno, lakini ndo masharti ambayo alipewa na mganga na akaambiwa kwamba ni lazima afanye hivyo ili apate ujauzito. Basi maisha yakaendelea na matumaini kwa mama Ali ambaye ndo Sofia, na kama nilivyokuambia hapo nyuma kwamba ili jina la Ali lilikuwa ni jina la mume wake ambaye kimsingi alikuwa ni dereva wa malori ya kusafirisha mizigo mkoani ambaye alifariki dunia na hakuwahi kuwa na mtoto. Licha ya hapo tayari mama Ali alishawahi kuwa na wanaume kadhaa hapo nyuma, lakini hakuwahi kuwa na mtoto. Wanaume hao walikuwa na watoto, kwa hivyo tatizo likaja kuonekana kuwa ni yeye. Hivyo uvumilivu kamshinda na kutafuta mtoto huyu kwa njia hizi za dawa za asili. Basi matumaini yakawa makubwa sana kwake, na rafiki yake mama Johnson ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamfata mara kwa mara na kumjulia maendeleo yake. Mganga alitoa siku 30 baada ya dawa zake kuweza kufanya kazi, akasema baada ya siku hizo atasikia dalili za ujauzito. Basi siku zikaenda, siku moja huyu mama Ali akiwa amekaa kibarazani na mama Johnson wakipiga stori za umbea wa hapa na pale, mara ghafla bin vu akaanza kusikia kichefuchefu akakimbia. Mama Johnson akatoa tabasamu, hizo ndo kazi za mzee Majura hizo, mzee yule hana kazi mbovu, alisikika akisema hivyo. Basi mama Majura akahisi kwamba itakuwa ni malaria, nasikia kichefuchefu, viungo vinauma. Mama Johnson akamwambia, siku kwani ya leo ni ngapi toka tumalize zile dawa za masharti ya mganga? Zimefika 30. Oh, zimefika 30. Basi dawa zinaenda kufanya kazi. Tumpigie simu mganga tumwambie kwamba umepata kitu hiki tu. Twende hospitali au tuende kwake au tufanyaje? Ngoja tumpigie simu. Basi hapo hapo mama Ali akatoa simu yake ya kidole gumba, kama tunazijua zile Siemens ambazo zilitokaga kwa miaka ile 2000 zilitamba sana, za kidole gumba zile, yani ina kidole ina mkonga ile pale ndogo hivi ya button na ina mwanga fulani hivi. Akaitoa akapiga, akabonyeza namba pale ambazo alizikariri kichwani kwa sababu alihisi ni mtu wa muhimu sana kwake kwenye maisha yake kwa kipindi hiko na miaka yake hiyo 34. Akampigia simu akamwambia, wao, hata mimi huku kuna alarm, kuna kengele zimenijia kwamba leo na mambo yanaanza kufanya kazi, kwa hiyo tulia hivyo hivyo. Siri ni kubwa sana kutoka kwa mganga Majura kwenda kwa watu wote anaowapa ujauzito na kupata watoto. Siri hii ni kubwa kati ya Bibi Chuchungi ambaye yupo kwenye mtaa anaoishi huyu mama Ali Magomeni mpaka Kisarawe kule ambapo yupo mganga Majura. Hawa watu nikwambie tu wanafahamiana. Bibi Chuchungi ni bibi Mtabiri na mchawi mkongwe kwenye kieneo ambacho kinaitwa Mwembe Chai Magomeni. Ni mchawi wa wachawi kweli kweli. Dar es Salaam anajulikana vizuri sana, na akimtaka mtu wake hata uende kwa mganga gani atamng'ang'ania. Moja kati ya project waliokuwepo nayo kati ya Bibi Chuchungi na Mzee Majura ni watoto wa dawa ambao Mzee Majura atawapa wateja wake, watu wao wanasainiwa chini ya Bibi Chuchungi. Ni kama lebo fulani hivi Bibi Chuchungi alianzisha, ambayo baadaye nitakwambia kwa nini alifanya hivyo na idadi yake alikuwa anataka watoto wafike 55. Anataka kuwafanya nini? Ngoja na chini ya carpet nakupa kwa project ya huyu mtoto ambaye anaitwa Albert ilikuwa ni project ya 45. Kwa hivyo walikuwa wanahitajika bado watoto 10 ili project yake ianze kufanya kazi. Kuna siri gani hapa? Albert anatuambia maisha yaliendelea kwa Mama Ali na Mungu si Athumani. Mama Ali akashika ujauzito. Alikuwa na furaha kubwa sana, vile vidole alivyokuwa ananyoshewa mitaani na watu vikaanza kupungua. Ipo siku ambayo unasema naitamani ifike, ndio siku ambayo Mama Ali na Mama Johnson waliitamani ifike. Miezi 9 alipofika, Mama Ali alijifungua mtoto wa kiume ambaye walimpa jina la Albert. Albert ni jina la nani? Albert ni jina la baba yake Mama Johnson ambaye yeye anaitwa Maria Albert, kwa heshima ya Mama Ali, kwa sababu yeye ndo alimpa yule mganga aliyowapa hiyo dawa, akasema huyu tunampa jina la babako. Kwa hiyo mtoto akazaliwa akaitwa Albert. Albert alizaliwa na siku aliyezaliwa, kama utarudi kwenye episodi ya kwanza, nilikuhadithia jinsi ambavyo mauzauza aliyokutana nayo Albert. Kwanza siku aliyozaliwa mvua kubwa ilinyesha, halafu kuna mbwa na paka waliopigana kwa muda mrefu, lakini siku hiyo pia ndo siku ambayo baba wa taifa alifariki na mambo mengine matano niliyokutajia unaweza kurudi kwenye simulizi ya kwanza kama hujaipitia. Lakini yote hayo pia Bibi Chuchungi aliyatabiri kutoka kwa Albert. Kwa nini Albert alitabiriwa kushinda watoto wote ambao walizaliwa wadawa kutoka kwa mganga Samson Majura wa Kisarawe? Tutakuja kufahamu hapo baadaye. Kwa leo naomba tuishie hapa, tukutane katika sehemu ya tatu. Albert atatuhadithia na mimi nitakuletea hapa hapa kwenye kurasa hii ya Habari Extra Fact. Asante na kwaheri. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment ili tujue tunarekebisha wapi katika simulizi zetu hizi. Mimi naitwa King Monga. Asante na kwaheri. Hii ni Habari Extra Fact.